Tunavyoanza hii kuwatafuta waliobaki, na kama wapo wamejificha, tutapita kila sehemu ya tarafa hii kupitia viongozi wenyeji, na tunaamini bado kwenye hivyo vijiji kuna Watanzania wazalendo wanaoitaka taifa hili, watatupa taarifa zao na sisi tutawakamata, wakiwemo na hao ambao wanasema wanatetewa na watu ambao tumejitahidi mamlaka za serikali kuziacha wazi, lakini hawajajitokeza. Kwa hiyo ile orodha yao tutachukua, wakati tunaandaa mashtaka dhidi ya hao ambao hawataki kuondoka na wanataka kuendeleza hizi hujuma ndani ya eneo hili. Wale ambao wapo kisheria sisi hatuna shida nao, lakini hao ambao hawako kisheria, taratibu zetu ziko wazi za nchi. Si hivyo tu, hata tukienda nchi zingine, Watanzania lazima tunahimizwa kufata sheria. Kwa hiyo sisi tutatekeleza sheria inavyotaka. Na hao watu walioondoka, kama kweli imethibitika walikuwa ni Watanzania na si au sio Watanzania, sisi sheria iko wazi. Akitaka kuondoka lazima afuate utaratibu, akitaka kurudi ndani ya nchi afuate utaratibu. Hakuna aliye juu ya sheria. Kwa hiyo sisi kwenye mashtaka dhidi ya watu tutakaoendelea nao kwa kamata, tuna intelligence za watu. Ofisi yetu ya wilaya ina watu zaidi ya 50 nao watambua, na ofisi yetu ya wilaya za taasisi zingine za serikali kwa kushirikiana na ofisi yetu ya uhamiaji wilaya na ofisi ya mkoa ina orodha ya watu ambao wamejificha, wamejichanganya na watu, na tunaamini hao ndio wanaohimiza. Sisi tutaenda kushughulika nao, tutawakusanya, tutawakamata. Na hao waliokimbia kama ni Watanzania, kwa sababu orodha tunayo na tunawatambua, tutawashtaki nao. Pindi watakapojitokeza wataunganishwa kwenye kesi hii ya msingi ambayo tutakuwa na hao watu ambao tunaenda kuwakusanya. Nyingine kikubwa, tumesikia kuna hizi taasisi za NGOs ndo zinazohimiza migogoro dhidi ya wananchi wetu wasikubaliane na maelekezo ya serikali. Kwa hiyo sisi nayo tunaenda kuzichambua. Sisi tutaangalia utendaji wao, tutaangalia wale wanaofanya kazi kwenye hizo NGO ni rili wa Tanzania. Hatuamini kama kuna Watanzania ambao hili zoezi tunalolifanya hawalitaki, na kama hawalitaki basi wafuate taratibu za kulizuia kwa kushauriana na serikali, lakini ni nia njema. Kwa hiyo na tutakapogundua kwenye hao ma NGO kuna watu kutoka mataifa hayo hayo ya mbalimbali ambayo yanawatuma, na siamini kama mataifa yale wanatumwa na serikali, ni mashirika haya ya kutafuta fedha kwa njia zao wanaozijua wenyewe, nao tutashughulika nao.